Sikiza shemeji, ngoja, ngoja, ngoja. Kichwa kinauma. Pole pole. Pole shemeji yangu eh.
Asante.
Pole. Sasa sikiliza nikwambie shemeji, kuna duka la madawa liko hapa nje hapa.
Sasa unanifukuza na naumwa jamani.
Ah, sikufukuzi. Ah, sikiliza nikwambie. Kuna duka liko hapo nje hapo. Ukitoka tu shemeji yangu, sawa eh? Asante sana. Ah, hapana. Sawa.
Vipi baba?
Alafu ulienda wapi?
Kwani baby mimi nilikuwaga vipi? Kwani mimi nilikuwaga naenda wapi?
Mimi uliniambia unaenda kwa mama. Shoga yako alikuja hapa, sijui anaitwa nani yule.
Tunda.
Yeah, Tunda. Alikuja hapa. Ulivyoondoka tu ilipita kama masaa saa moja sijui masaa mawili akaja. Kuja hapa nikaongea ongea naye vizuri, tukawa tunapiga piga stories hapa na pale, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya mimi sikuvutiwa navyo.
Vitu gani hivyo?
Ana matatizo ya akili.
Babe, kwani wewe humjui Tunda vizuri au?
Nilistaajabu. Yaani jana vitu, yani eti unaona sema kana nachanganyikiwa nasema jana. Yaani actually siku ya leo vitu alivyovifanya ile baada ya kuondoka, kiukweli mimi nilimshangaa. Mimi sijamzoea katika hali ile, ndio maana nikakuuliza labda alikunywa, anakunywaga sana au ana
Hapana. Kwani kafanya nini?
unajua mtu ambaye umemzoea alafu baadaye ukaona kafanya kitu cha ajabu, yani cha ghafla, unaweza ukahisi kama ana matatizo ya akili au labda mwezi umeandama. Lakini kwa the way jinsi ambavyo kwa anafanya, binafsi sijapenda.
Yeah, sure.
Yeye wa kunitongoza mimi.
Amefanya nini? Haupo serious babe.
Serious. Amekuja hapa amevaa gauni fulani hivi, ngoja sielewelewi. And then akanifanyia vituko, mara anataka kunikalia, mara sijui anaulizia limonti, mara sijui anaulizia nini, mara kichwa kinamuuma. Yaani alikuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Subiri, subiri. Tunda huyu huyu rafiki yangu mimi.
Tunda huyo huyo rafiki yako.
Ah, itakuwa bibi wewe umechanganya.
Nimechanganya?
Au haupo sawa?
Mimi tena siko sawa.
Tunda. Tunda huyu huyu.
Tunda huyo huyo nakwambia. Kuwa makini na marafiki zako.
Appetite ya kula imeisha.
Jitahidi tu kula. Jitahidi kula.
Sema nitaongea naye. Sijapenda. Kwanza kwa nini mimi nitoke alafu yeye aje?
Ah, mimi nikajua labda mmekuja kukusalimia, lakini bahati mbaya labda hamjawasiliana.
Namwamini, no, namwamini sana. Namwamini na najua hawezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Sawa. Kama unamwamini.
No.
Ila kwa mapicha picha leo nifanyia leo.
Lazima nimwambie. Lazima nimwambie.
Sasa wewe malizia kula hapo. Kapumzike maana naona kichwa kinaniuma tu.
Naona kama tu nishashiba. Naona kama tu nimeshashiba hata sijisikii tena kula. Fanya tu maliza tukapumzika.
Sawa. Hapo sawa nimepika mimi.
Wewe unaleta kitamu.
Kitamu wapi nimeangalia YouTube.
Hamna bwana.
Mapishi ya YouTube haya.
Mimi na enjoy,
Ah, kweli?
Kweli. Sema tu hiyo taarifa ulionipa hapo ndo imenishtua kidogo, ninashindwa hata siwezi tena.
Unaweza kai. Basi wewe tangulia tu mama, mimi acha nitoe vyombo. Leo ni kwa ajili yako leo. Bwana. Japokuwa yule karibu sana mimi.
Thank you baby.
Japokuwa shoga yako alikuwa ananifanyia vituko hapa.
Yaani huyo lazima niongee naye, sijapenda kweli.
Sawa. Mimi nikuache mtoto mzuri kama wewe. Hivi yule hata
Kwani nimekosa nini hicho jamani?
wewe umeshiba kweli?
Nimeshiba.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Acha tu.
Nikwambie nini? Kwanza nikaekti naumwa na kichwa.
Acha nitolewe bereta mimi mtoto wa watu.
Pole mama, pole.
Nimetolewa mzobe mzobe mpaka nje. Nikafika nje nikaambiwa hapo mbele kuna duka la dawa. Una mwanaume bandidu wewe dada.
Mwambie bwana huyu. Kwanza shoga yangu. Nimekuja jana usiku, kanipikia ubwabwa wa Ito. Nimesikia kucheka. Nimeenjoy mimi.
Haya leo kazi jamani. Ila dada, kwanza penyewe nimekuja kwa wasiwasi, nikajua nitamkuta
Hamna hata shida. Hayupo mwenyewe kwanza alikuwa na ratiba zake huko.
kwa alivyonifanyia jana.
Na hisi hapa Ijumaa.
Ni kiboko.
Wewe ukiangalia.
Mwanaume unaye dada. Haingiliki, hashikiki. Na vitu vyote nilivyofanya ndani. Vimbwanga vyote. Kwa wanaume hawa sasa hivi.
Au na wewe hujamtegea vizuri.
Dada, ungekuwa na kamera ungeona.
Sasa sikia nikwambie. Wala hata usikate tamaa.
We!
Usikate tamaa shoga yangu, tupambane.
We. Nia yako ni nini na lengo lako? Hivi ungekuwepo wakati nafukuzwa wewe, utafikiria mbwa vile anatolewa nje.
Usiseme hivyo.
Niliona aibu.
Kwa ushakata tamaa.
Shoga yangu, sielewi hata.
Sasa sikia. Ni letu libaki vile vile. Sawa. Hakikisha mwanaume anaingia hapa. Tuone. Unaweza bwana, pambana.
Anyway, ila sina hakika. Kwa vitu vyote vile, angekuwa ni mtu mwingine. Na, yaani siku nyingi akishamaliza mchezo, lakini huyu yuko kwa kiboko dada. Umepata nini?
Tuachane na shoga yangu, mambo mengine lakini kwako yanayo.
Oh.
Mr. wako vipi?
Yupo tu.
Wewe unayaweza?
Acha tu.
Sawa bwana. Ni hilo tu nilikuwa nimekuitia shoga yangu nipate mrejesho. Hamna hata cha ziada.
Haya mami, haina shida. Ila je, nikakutwa hapa niondoke zangu mimi.
Nimekwambia mpaka Ijumaa bana.
We, hapa ni kwake mwenzangu ana guarantee.
Mpaka Ijumaa. Wewe mimi si ndo najua ratiba zako. Mpaka Ijumaa.
Haya. Niendeni basi mimi.
Nenda shoga yangu, lakini mwana usikate tamaa. Hakikisha mwanaume una
Tutakuja tupigwe vibaya sisi.
Umeona eh? So poa.
Mke? Hey.
Abe.
Sio sema unatoka leo asubuhi mpaka saa hizi jamani mami. Uko wapi?
Nipo huku.
Wapi?
Jikoni.
Ah.
Salama tu, vipi?
Poa za wewe.
Safi, mbona bila taarifa shemeji yangu?
Rafiki yangu amenipigia. Karibu.
Unafanya nini tena? Kwa nikajua ni mke wangu. Mbona?
Hamna, mke wako ametoka, nataka nikupikie. Aliniambia anaenda kwa mama, sasa nikaona utabaki mwenyewe, kwa bored, huna kitu cha kula. Ndio maana nikaja.
Shoga yangu umenitoa kweli, nimependeza, nimependa hii style ulionibana this time.
Asante, ulikuwa umechakaa kweli. Mbona umekuja lakini umependeza sasa hivi.
Asante shoga yangu, mambo mengine maana tulikuwa bize kusukana.
Na ni muda jamani sijakuona. Karibu lakini.
Asante.
Haya, vipi mambo mengine?
Poa mama.
Yale mambo vipi yaliendaje?
Mambo gani hayo?
Si yale jamani, umesahau.
Ah, yule bwana.
Eh.
Wewe ulikataa lakini.
Hey, yani mimi nisingeweza shoga yangu. Wewe mwenyewe unajua. Mimi nakuheshimu wewe na mumeo. Nisingeweza kufanya hivyo.
Uoga wako tu, uoga wako tu mwaya. Mbona nimetoka hapa nikaenda nikamtafuta shoga yangu Tunda.
We mimi usije, yani mimi hicho kitu nisingeweza sababu nakuheshimu wewe na mumeo. Haya, mumeo angenikubali ingekuwaje?
Hawezi kukubali, namwamini sana shoga yangu. Kama nimeshindwa kumkuta tu na message na simu yake tu iko sawa, ndo akukubali wewe?
Wewe unamwaminije mwanaume hivyo?
Wewe mimi namwamini bwanangu, nataka tu nimjaribu.
Haya, na huyo Tunda unamwaminije?
Namwamini wala hata na bado tu ananipa taarifa kwamba bwana kagoma.
Sio kweli.
Ni kweli.
Mimi Tunda yule ninamfahamu, ninamjua. Unafanya hivyo mara mkubali mumeo, haya inakuwaje?
Bwana we hawezi kumkubali, nishakwambia bwanangu mimi hawezi kumkubali.
Ama wanaume hawaaminiki, nikwambie tu ukweli.
Dada we.
Lakini haya, wewe kama umemwamini huyo Tunda sawa.
Ah, bwana we, naona tu hapa.
Lakini mimi najua yule rafiki yako yule. Ah, hapana, sio kweli.
Shoga, naomba kwanza, mimi naona tu hapa muda unazidi kwa kuyoyoma, naomba tu nikuache.
Haya sawa, lakini mimi nishakwambia kama wewe umeona sijui nini, ndio nishakwambia.
Kuache na hizo biashara bwana. Siku nyingine.
Haya shoga yangu, bye mwaya. Haya.
Shemeji. Haina haja ya kujisumbua hivi.
Hamna jamani, nakupikia shemeji yangu. Uonje mapishi yangu leo.
Oh. I say mama.
Unaonekana una njaa.
Ah, yani wewe acha tu. Unajua nimelala kule na sasa najiuliza. Mtu aliniambia naondoka na sasa nakaribia sijui saa 7 hii inaelekea. Sasa ngoja nitoke hivi nimwangalie. Sasa wakati natoka hivi naanza kutana kusikia muziki tena, wakati hiyo sio muziki yake. Unajua shoga yako kuna muziki fulani hivi anapenda kusikiliza. Shemeji, hauna haja ya kujichosha hivyo.
Hamna, hebu subiri. Mafuta yatakuwa wapi nianze kukupikia saa hizi mapema. Atafute mafuta hapa leo. Mafuta yako wapi kwani? Umeweka wapi?
Shemeji, hebu ngoja bwana, ngoja.
Natafuta mafuta.
Mafuta, hebu subiri basi. Mafuta yale kule shemeji.
Oh, samahani.
Hamna shida.
Sikuwa najua jamani. Niambie.
Poa tu.
Nimekumisi shemeji.
Eh?
Nataka nikupikie chakula kizuri, wewe mwenyewe utanitafuta.
Sawa basi mimi ngoja nikapumzike.
Hapana. Hivi una uhakika kwanza mke wako ameenda kwa mamake? Mimi na imani hata mamake haumwi.
Sasa ameniambia ameenda kwa mama yake.
Hapana, mamake atakuwa haumwi, atakuwa ameenda kwenye mambo yake. Nilishakwambia lakini.
Unajua shemeji, jana kama sikosei, jana sijui majuzi ile ulikuja ukanifanyia vituko vya sehemu. Alafu naona kama bado vinaendelea.
Sikiliza, please. Hii ni nafasi yangu mimi na wewe.
Mimi nika sawa.
Kwa nini usiitumie vizuri?
Ngoja kwanza.
Please.
Subiri.
Hapana.
Shemeji. Shemeji ngoja kwanza. Unajua mimi nakuheshimu alafu tunaheshimiana.
Hata mimi nakuheshimu lakini hebu jali hisia zangu.
Sawa, natakiwa nijali hisia zako, lakini pia nawe unatakiwa uheshimu.
Hebu njoo bwana huko. Mimi najua kwanza hata wewe mwenyewe unahitaji. Njoo kwanza.
Unaenda wapi? Unanipeleka?
Njoo. Wewe njoo.
Shemeji.